Okay, basi twende hii hapa episode ya 6 wanaita Mishri na baba la baba. Morani kidume jeuri. Nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo. Kutoka pale pale Scorpion Studio. Sasa akamvuta pembeni na kisha akamwambia kwamba haruhusiwi kwenda sehemu popote.
उनके करने की
Abaki hapa kwa ajili ya kuwahudumia wageni. Hey, hello. La, afanyaje sasa maskini? Bibi anamuonea huruma. Ase ana cha kufanya, ana ujanja wote naye bibi. Mara ghafla bibi akajisikia vibaya. Huyo wakamwahi bibi. Ase Mishri akamwahi haraka haraka bibi yake ase anavyompenda. Bibi. Bibi. Halo, hey, hali ya bibi imebadilika ghafla maskini.
ना
Akamwambia bibi, kwa sababu dawa zako zimeisha.
वो तो
Anasema ni kweli kabisa.
मेरे
Kwa sababu dawa zangu zimeisha na ndio maana basi hii hali imenirudia.
तक
Mama mdogo akiwa hapo, wageni wote walikuwa wamekuja katika hii sherehe ilikuwa imeandaliwa hapo. Basi Mishri akamwambia mama mdogo, naomba pesa nikamnunulie bibi dawa. Mama mdogo akaona wageni tena wako hapa, akatae kutoa pesa, akaona bora atoe pesa, akampatia Mishri na alimkataza asiweze kutoka, lakini ikabidi ampatie pesa tu Mishri, akafuata dawa. Akasema jamani, tumchukueni tumpelekeni kwa dokta.
वो हम अभी
Anasema anaambia dawa zangu zikiletwa nitakuwa niko vizuri tu, wala hata msiwe na wasiwasi wote.
सच्चाई तो जे
Anasema hata na hivyo dawa zangu nilijikuta nimezitupa tu mimi mwenyewe.
हमने खुद अपनी दवा फेंक दी थी।
पर तूने ऐसे काय करो
Lakini sasa kwa nini wewe utupe dawa?
Mishri को बाहर भेजना।
Anasema nilikuwa nimetoka nje namfuata Mishri, nikawa nimeshika mkononi, sasa nikajikuta nimezikunja kunja, maana zilikuwa kwenye kabasha kadogo, nikajikuta nimezitupa tu huko.
थी?
की जिंदगी में
Sasa huku upande wa pili mama na mawazo anakumbuka maneno aliyokuwa ameambiwa na bibi yake na Raghav. Maneno haya yanampa wasiwasi na anakosa amani kabisa. Sasa Raghav akamwangalia mama yake akashindwa kumuona mama vipi.
माँ,
Akamwambia mama,
आपको गंगापुर सुनकर क्या याद आता है?
akaambia unakumbuka nini katika mto wa Gangapur?
बोली और तेरे पापा
Anasema nakumbuka baada ya kufunga ndoa pamoja na baba yako tulienda katika sehemu hiyo.
खेलने
Anambia oh, ni vizuri.
चलो माँ, मैं आपसे ना फटाफट पापा के बारे में
Akaambia sasa mama, leo kuna mambo nataka nikuulize kidogo kuhusiana na baba. Uko tayari kunijibu?
ना, मैं ड्राइव करते करते सो गया और
Anambia au wakati unahadisia nitajikuta nimelala alafu tupate ajali. Anambia hebu acha upumbavu. Haya niulize, nataka niulize nini? Baba alikuwa anapendelea chakula gani?
चावल बच्चे
Anasema mchele. Mchele. Alikuwa anampenda star gani? Amitabh Bachchan. Kwa hiyo baba alikuwa anaongea kama Amitabh Bachchan.
आप परेशान क्यों हैं?
क्यों
Akamwambia sasa bwana, kama una wasiwasi sana. Anasema kwa sababu siko sawa tu. Akamtazama mwanae, hauko sawa?
क्या?
Kuna nini mama? Hebu niambie.
कह रही थी बेटा?
Hamna, niko sawa tu mwanangu. Akasema mama, mimi nakujua vizuri.
और मैं जानता हूँ पसंद नहीं करते
Kama kuna jambo lolote nishirikishe kuliko wewe kuwa hivyo.
आपकी, पर वो आज
Mimi sipendi kabisa mama yangu kukuona ukiwa katika hali kama hiyo.
को छीना इस समय आपकी
Kwa sababu hata mimi pia najisikia vibaya nikikuona ukiwa katika hali kama hiyo.
आप कुछ कह
Wewe mwenyewe unafahamu jinsi gani mama mimi ninavyokupenda.
क्यों की बातों को दिल से नहीं लगाती बेटा।
Anasema wala hata hamna chochote ambacho labda ninachokifikiria mwanangu.
छोटी बड़े बड़े रिश्ते
Nafikiria tu kuhusiana na wewe sasa.
और
Umeshakuwa kijana mkubwa.
बातों के बीच में मत पड़ से
Halafu kwa nini au niulizi mama kwamba vipi kuhusiana na ndoa yangu?
शादी
Halafu mimi mama yako nikushauri.
वान
Au fikirii swala la kuoa?
यानी
Akamtaja Vani, asema Vani. Vani, yani sio Vani, yani akabadilisha.
कैसी बहुत चाहिए।
Kama huyo Vani ndo mwanamke wake ambaye anampenda sasa akaogopa kumtaja moja kwa moja kwa mama yake kwamba yeye tayari yupo katika mahusiano na anampenda Vani.
सबको में भी
Anasema mimi njozi yangu natamani nimpate mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye adabu, yani mkamwana wangu sasa huyu.
मुश्किल
Mama anamwambia mwanae.
और
Wakati anaongea hivyo, wakati huo Mishri anawahi kwenda kumnunulia bibi yake dawa maskini.
मां दिल में उतर
Anasema mwanamke mwenye upendo na familia.
बस बस।
Anambia basi basi baba, usiendelee kumpa sifa sana huyo mkamwana. Kwa nini sasa usiendelee kumpa sifa?
जब।
Hayo ndo mkamwana mimi namfikiria huku. Maana jamaa anakuja kuangalia mbele. Ai, kidogo ajali. Huku mzee Mishri akasimama. Mishri mzee, vipi mzee kidogo asababishiwa ajali? Vipi? Asababishiwa ajali na Raghav au? Alijikuta mzee ndio hivyo amefunga na macho yake kabisa. Raghav akatoa anaangalia mbele. Vipi mzee? Anakuja kuangalia mbele Mishri. Bwana. Vipi? Wanaonana na Raghav au? Hello. Lakini unaambia hivi kumbe Raghav alishika breki kwa sababu kulikuwa kuna watu wa mama wanapita hapa.
wakiwa wanaenda kuchukua sasa maji kwenye huo mto Ganga. Kumbe huku na Mishri ilikuwa ni watu wengine tu, jamani, samani samani samani. Sasa jamani, alipoangalia wanawake wakiwa wanaelekea katika mto Ganga ndo akakumbuka Vaini alimwambia amletee maji ya mto huu.
जोड़ों के लिए शुभ मानते
Akamwambia mama, anaambia ule si mto Ganga?
हाँ पर
Anaambia eh, kwani kuna nini? Ambia mama anasema unajua wakati nimekwambia kwa kwamba na baba mlishawahi kwenda katika mto Ganga, sasa sijawahi kupaonaga.
हैं। घर में चीजें मंगवाई है ना,
Hebu ngoja nikapangalia mara moja nakuja. Akamdanganya mama yake hivyo. Mama akashindwa kumuelewa mwanae vipi. Akashuka haraka haraka ili kwenda kuchukua hayo maji aliombwa na mpenzi wake Vaini. Wakati naye binti anakuja kupanda boti hapa ili avushwe ng'ambo ya upande wa pili aende akachukue dawa kwa ajili ya bibi yake.
भी न
Huku bibi anasema kiukweli ananijali sana mimi ni Mishri.
मिलाए कभी
Lakini wakati mwingine pia nafikiria kwamba kwa sasa hivi mjukuu wangu ameshakuwa binti mwenye umri wa miaka 16, binti ambaye
Gangapur का जल उसके अपने number के लिए बना रहे।
ana haki ya kuolewa.
बस
Ninachokifikiria mimi tu kabla sijaondoka katika ulimwengu ni nishuhudie, yani nishuhudie tu ndoa ya mjukuu wangu Mishri.
मिश्री
गुड़िया ने सब कुछ
Huyu mama mzee huyu anataka Mishri aolewe ili aepukane na mateso yangu. Akamtazama namna ya Shakti huku mama mdogo anajisemea kimoyoni.
कोई अच्छा सा
Sasa huku binti ana wasiwasi kweli kweli, anatamani hata afike haraka haraka achukue tu hiyo dawa awahi kurudi.
उसके किस्मत
Anasema natamani sana Mishri wangu aweze kupata familia ambaye huyo mwanaume atakayemuoa, familia ambaye yenye heshima na adabu, yani familia ambaye atakayempenda pia mjukuu wangu.
दूर लिखा।
Bibi akiwa anasema vile mbele ya wageni waliokuwa wamekuja kwenye hiyo sherehe. Wakati huo jamaa akawa amekuja kwenye huu mto ili apate haya maji ambaye aliombwa na mpenzi wake. Wakati naye Mishri akavukishwa ng'ambo ya upande wa pili, anakuja sehemu ambapo sasa jamaa naye amekuja bwana Ragavu kuja kuchukua haya maji. Yeye anakuja, binti anawahi speed speed kwenda kununua dawa ya bibi yake. Umeona bwana? Yaani kila mtu yupo kwenye harakati zake. Jamaa amekuja kwa ajili ya kuchukua haya maji ili ampelekee mpenzi wake Vani. Kwa hiyo binti wakapishana tu hapo, hawajaonana. Umeona? Binti akaja akachukua dawa, sasa anawahi kurudi haraka haraka. Sasa kwa hiyo inabidi apitie hapo hapo alipopita, apande boti avukishwe ng'ambo tena upande wa pili. Sasa jamaa huko kaomba maji, ndo anapewa maji hayo. Mtaalam anayapokea maji. Binti naye anakuja. Kwa bahati mbaya wakati binti anakuja akiwa katika spidi zake haraka zake, jamaa wakati anachukua maji kwenye kichungu, awe akajikuta amempamia jamaa kile kichungu mzee, kikaenda hicho. Bwana, ha, si mchezo baba la baba. Udada atai wamekatua namna hiyo na maji yote akamwagika. Hey, aya. Leo anashangaa. Hey, maji hayo kamwagikia kimtindo.
कि गंगापुर के घाट किसी जोड़े पर पड़ता है ना,
Kati binti anasema haijalishi kwa hichi nilichokuwa nimekifanya hapa, bora niwaishe dawa tu kwa ajili ya bibi yangu. Binti anajisemea kimoyoni. Sasa akageuka tu kuangalia maji yalipokuwa yamemwagika, hajageuka kumwangalia mtu alikuwa amempamia. Binti anahitaji kuwahi kuwaisha dawa. Sijajua itakuwaje. Twende sambamba katika episode ya 7 hii hapa, iko mbali, mashine safi wanaita Mishri na baba la baba.
अपनी जीते
Kidume jeuri. Nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo na kuunganishia hii hapa episode ya 7, twende sambamba. Utakubali mwenyewe, kaa kwa kurelax, macho mbele, masikio lazima. Mimi niendelee kukupa utamu katika kitu hichi hapa, kichumpa hichi hapa wanakiita Mishri. Tunaunganisha episode hii hapa ya 7, haipo mbali, twende sambamba.
Thank you.
नई दुल्हन बिना पति के,
हमारे पति तो देवता जैसे, बड़ी मुश्किल में साथ दिया उन्होंने हमारा।
और फिर छोड़ दिया।
नहीं नहीं, वो तो हमने ही अकेले आगे बढ़ने का फैसला लिया है।
अकेले इस कड़वी दुनिया में?
अकेले हैं पर कमजोर नहीं।
और कभी समझना भी नहीं। यहाँ पर कोई अपना है?
नहीं, पर हम बना लेंगे।
अपनी मिठास से कैसे जीतेगी सबका दिल। मिश्री 3 जुलाई से रात 8:30 बजे।
छोड़िए, हमारा बैग चोर। Thank you.
नई दुल्हन बिना पति के,
हमारे पति तो देवता जैसे, बड़ी मुश्किल में साथ दिया उन्होंने हमारा।
और फिर छोड़ दिया।
नहीं नहीं, वो तो हमने ही अकेले आगे बढ़ने का फैसला लिया है।
अकेले इस कड़वी दुनिया में?
अकेले हैं पर।
और कमजोर नहीं।
और कभी समझना भी नहीं। यहाँ पर कोई अपना है?
नहीं, पर हम बना।